Hello, good evening. I think ni good evening. Ndio naamka kutoka kwa wera and najua mko wazima. Kuna wenye walienda kazi, kuna wenye walienda kanisani juu leo ni Sato, na mimi najua kwamba sisi wote ni batoto ba Mungu, si ndio? Nimesema nitoe hii video saa hizi juu nilikuwa tu nimelala tu hapa hivi. Kaamka nikachukua simu yangu nikawa ninaitazama, katazama hii program ya saa 4 ya Senior David, ilikuwa ya saa 4:30. Yeah, saa 4:30. And I was so yani like hata nimesikia machozi by the way. I really can't believe that mwanamke ambaye hatumjui ni nani huyo kwa jina alipeleka maunderwear kwa mchawi. Machawi nini maunderwear maine kwa mchawi. Na huyu huyo mwanamke I think ndiye ameniloga. Wadau, mimi msinione hivi. Mguu yangu imekuwa na shida. Imekuwa na shida hata kwa daktari, kama mlisikia niliwaambia Tuesday nilienda kwa daktari. Na daktari akaangalia haoni chochote, akaniambia niende kwa physiotherapy niweze kufanyiwa massage. Alafu akaniambia ninaweza enda kwa chiropractor waweze kuni ile kukinek ama sijui inaitwa nini hiyo. And then mimi sijaenda juu huyu mguu wangu mnaona kutoka kwa kiuno kwenda mpaka kwa mguu kule chini. And mimi mwenyewe ni mtu ambaye ninaenda kwa gym sana juu nikienda at least nasikia afadhali kwa mguu, lakini mguu ni kama umeganda. Hii ni uchawi, si kitu nini, si kitu hivi hivi. Hata nakumbuka tu nimempigia mamangu mzazi, yani mamangu ule amenisaa kabisa, kamwambia hey mam, huu mguu wangu jamani, sijui ulifanya nini, umenisumbua kwa wiki kadhaa, umeenda tu yani kidogo kidogo, saizi mahali imefika yani ni uchungu mpaka unasikia mguu ni kama iko fupi. Unaelewa? Mama aliniambia tu my mom actually she's ni mtumishi wa Mungu my mom, na ye hana kanisa lakini ye ni mtumishi, huwa anaomba sana. Unaona, ye si mtu yani wa uganga, na sisi ni watu ambaye hatujalewa kwenda kwa waganga. Though mimi niliwaambia kule nyuma kabisa, nishapelekwa kwa mganga nikiwa Mombasa na nini na marafiki, lakini wakati nilienda kule mganga hata alinifukuza tu, akaniambia wewe umekuja kutuharibia. I think it was something to do with hey guys, nasikia uchungu. Mumeona hata vitu nimepewa na daktari. Hii si mchezo. Juu kuamka hapa hivi inakuwa shida. Ni vile sijawaonyesha. Najaribu kukuwa very strong. Hata nikiwa live amwezi mkaona, saa zingine naiweka kando ndio msione kama niko wazi, but hii mguu yangu inaenda ikikuwa mbaya ikikuwa mbaya every day. Na saizi vile tu nimeangalia hizo nini hiyo, na saizi vile nimeangalia hiyo video ya leo ya saa 4:30, kaanza kuelewa mambo mengi sana. Juu hata my biological mama aliniambia hiyo si ugonjwa ya kawaida. Unaenda kwa daktari, daktari aliangalia, yani niko na uchungu. Ananiambia hapana, hiyo si ugonjwa ya kawaida mtoto wangu. Ama umelogwa na hawa watu wako ambao mnang'ang'aniaga bwana. Nikamwambia mam, sasa aje sasa? Hey, nikamwambia mimi sijui kwa sababu hata mimi sielewi. Nikamwambia mimi sijai ng'ang'ania bwana ya mtu na sijai ng'ang'ania bwana yeyote na mimi sijai jua niko wapi. So mamamu akaniambia hiyo si kitu ya kawaida, unafaa uombe sana na nini na yeah, uombe sana. So mimi nimekuwa kwa hii uchungu by the way. Ni uchungu. Unajua I'm a content creator, so sometime ni vizuri mtu anasema ukweli. Hata saizi nikiwaonyesha vile, yani vile nimeketi hapa hivi, hii mguu yangu, yani iko uchungu tu. Ni kama hata huyo mwanamke aliniroga. Mi siamini mambo ya uchawi, lakini uchawi iko.
Hata huyo mwanamke kama aliniroga, aliniroga mpaka nisikule, nikonde kabisa. Ndio nisikue na haga. Ndio nisikue na haga. Kwa sababu yani daktari anapima kila kitu. Mimi si hakuna ugonjwa anapata kwa mwili yangu. Mguu ndio hiyo. Mguu iko na uchungu kabisa. Yani kuamka hapa hivi lazima niamke. Nimepewa mbili kama hizi. Na mimi si kiwete. Mimi si kiwete. Nimepewa mbili kama hizi. Yani za kunisaidia. Alafu mimi naenda kazi. Mimi hata daktari ameniambia chukua free. Ukue nini, yani uchukue ka holiday tu upumzike. Mimi sitaki juu nikikaa kwa nyumba mimi nakuanga na mawazo mengi sana. Juu nitakuwa sasa saa hizo sifikiri mambo ingine, nitafikiria tu yani tu mimi tu mwenyewe, mimi tu mwenyewe, and that is what I don't want. Lakini nikienda kazini kama jana nimeshinda nini kazi, yani nimeshinda ma meeting, kutoka hapo hivyo tena nikaingia night shift. Kama vile mnaniona kweli ndio nimeamka. And but I'm thanking God for everything kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mimi najua ataniponya. Kama hizo zote zimepatikana. Na mimi nakumbuka vile niliwaambia, mwanamke alikuwa ananiuliza hizi underwear wewe ndio uliozileta? Na mimi mtu akiniuliza swali na najua ni swali ya ukweli, nilimwambia ndio, mimi ndio nileta. Na niliona hizi masuruali nikaona hizi si za Kenya. Niliona hizi mainnerwear nikaona hizi si za Kenya. Nikamuuliza na mbona umeuliza? Nauliza kwa sababu hata mimi niliuliza hizi underwear ulinunua wapi? Sasa unauliza mtu na mjaoana na mkioana? Mimi hizi ni wewe ulileta? Nikamwambia ndio. Labda alienda akashishika na mimi akaweka tu yani tuchukiane, yani tukue tu, yani ni kama maadui tu kabisa. Cause na mimi wacheni niwaambie kitu, na mimi sitawaficha. Kuna wakati nilimwambia Fred, na ninasema nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mwezi wa 5 hata mwezi wa 6, na nikamwambia unajua umerogwa wewe. Unajua kuna mwanamke alikuendea kwa mganga ndio usiwahi tulia kwa ndoa. Ye unajua tu akanyamaza tu hivyo. Na ninasema mbele ya Mungu kabisa. Nilimwambia na nikamwambia nini, kuna mwanamke alikuendea kwa mganga pale hivyo. Ndio nini ndio usiweze yeah, you know, nilimwambia kabisa, na ilikuwa mwezi wa 5. Cause I know God also show me things. Na nikawa tu ninaomba mara nyingi. Hata kuna wakati nilisema hii lazima nini ifunjwe na dhabihu, lazima dhabihu. Hata nakumbuka ni vile tu sitaki kutaja hata mtumishi wa Mungu hapa. Nilimwambia nataka nilete dhabihu ya kufunja hizi maagano na shetani. Imagine huko hapo hivyo tu, yani umependa mtu tu natural mpaka umeamua tu ufunje na dhabihu kwa sababu unaona vitu ambazo zimefanyiwa kwa waganga. Sasa labda hiyo vitu zilienda hivyo mpaka kukakua vile kumekuwa. Saa hizi mguu yangu nakwambia mimi, yani hiyo video kwanza ndio imenistua sana. Ha? Lakini mimi najua shetani hana uwezo. So wadau wangu wa Team Strong, mniombe. Manake hii ni huyu naye huyu shetani huyu ama huyu mwanamke ambaye sisi hatumjui bado jina ni nani, ambaye amefanya hizi mambo zote, lakini Mungu anamjua. Lazima ataendelea kuaibishwa, lazima mambo itaendelea kujitoa. Mambo itaendelea kujitoa sawa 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 sawa. Na tutaendelea kujua nini, yani nguvu za Mungu ni gani na nguvu za mwanadamu ni gani. Mi si mtu wa waganga na mi si mtu na inamiaga wa nini wanadamu. Juu ukiona mtu anaanza kukutesa kwa mguu, kukutesa kwa kiuno, juu hataki ujifanyie kazi, anataka uishe, ukuwe maskini, usijifanyie kazi, yani tu ukae tu pale hivyo. Juu saizi kama nini nikianza kutembea na hizi vitu, mi ni mtu niko na kazi nyingi tofauti sana. Nitafanya kazi aje?
Mtu atafanya kazi aje? Na mimi niliwaambia kitu moja, kwa waganga hakuna raha. Utaitishwa kuku nyeusi kama huyo kijana wa bodaboda ameitishwa kuku nyeusi, ameitishwa 40,000 na hata hana. Na mujinga, kwa sababu wewe unaamini mtu maneno ya mganga. Juu wanaendaga wanakufunga kichwa, hauelewi, haujielewi kabisa. Imagine hiyo 40,000, imagine aende asakanye, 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 labda hata aende akope. Si angeenda tu hata akope achukue baiskeli nini, motorbike mpya. Imagine, that's just simple. Na wenye wanarogaga wanaume ati ndio ukae na wao. Hiyo pia ni ujinga. Ombea mtu, kama atakaa akae tu, kama hatakaa ataenda asunguke na mwisho atarudi. Kama ni wako. Juu hakuna haja ya kutesa mtu, yani utese mtu umuroge, yani utese huyo mtu, yani uonage tu huyo mtu tu anasunguka tu hivi, kichwa yake hata ifanyi kazi. Kikaa tu kwa nyumba hivi tu ni kukuangalie tu. Akiangalia hivi tena na kuangalia tu, yani hiyo tu ndio raha yako. Na ndio unaonaga uganga ikiisha, ndio unaonaga uganga wakati inaisha, inaishaga, alafu huyo mtu anabaki tu mpaka anashindwa kama alikuwa na shetani kwa nyumba. Ha? Anashindwa, huyu ni mke nilioa, huyu ni mwanaume nilioa. Juu hata kuna wanaume pia wanashikia wa nini? Mademu wao uganga. Wakati tu yani hiyo uganga, juu uganga inaishaga nguvu. Baraka za Mungu tu ndizo za milele. Baraka tu za Mungu tu ndio za milele. Lakini haya mengine ni nonsense, ni useless. Hakuna siku zitakusaidia. Hakuna siku zitakusaidia. Lakini ukikaa kwa Mungu, kwa Mungu tu kuna raha. Yaani kwa Mungu tu ndio kuna raha pekee. Huko tu ndio Mungu atakusaidia, huko tu ndio Mungu atasimama na wewe. Huko tu ndio Mungu atakuonekania katika hali zote. Ukitaka hata utajiri, niliwaambia, usiwahi hata tamani utajiri wa mtu. Juu ule utajiri wa mtu hauwezi ukajua ile nyumba ameijenga aje. Labda ameijenga na mashetani na damu za watu. Na ikifika mahali hata Biblia inasema ya Kaisari inarudi kwa Kaisari. Unasikiaga hizo manyumba zimechomeka, zimebwagika chini. Mbona mtu asiende step by step? Jenga nyumba pole pole, ukiombaga Mungu, ukikosa ambia Mungu akupe mpaka siku ile utamaliza. Hata kama itachukua miaka 5, lakini ujue hiyo ni kitu ambayo imetoka kwa Mungu. Niliwaambia afadhali tu yani kukaa tu kwa Mungu tu ukiwa unaongojea tu Mungu kwa kila hali, kwa kila jambo. Na we mwanamke, uwe ni mwanamke labda umenifanyia hivi, maanake hii si ugonjwa niko nayo. Mimi nawaambia I'm a spiritual woman. Hii si ugonjwa. Mimi najua hii ni kitu itatoka, na ikitoka itakuja kwako ikugonge kama radi. Ikitoka hapa hivi itakuja ikugonge kama radi. Itakuja ikugonge kama radi, utashangaa sana, na itakugonga mpaka usawa wako. Ufunge malaika hapa. Malaika amepitia mengi sana. Malaika si kama mtu tu hivi hivi. Nimepitia mambo mengi mengi. Hata wengine walijaribu wakaenda wakaniroga. Yes, waliniroga na mambo ikakuwa vile ilikuwa. Kuna hata mwanamke niliwaambia kwa ile video yangu ile nilikuwa ninawaonyesha hapa hivi kwa tauni yetu. Kama mkusikiza, kuna mwanamke nilikuwa Kenya saa hizo Mombasa. Mwanamke na alikuwa naye rafiki yangu. Na niyo niwaambie marafiki ndio tena hata wabaya sana. Aliniendea kwa mganga, nilikuwa niolewe na kijana mrembo sana. Saa hiyo nilikuwa sijakuja Ulaya, ilikuwa huko 2000 na huko. I think 2000 ama 2001. Ha? Kijana alikuwa size yangu. Mjerumani, very cute, handsome, blondie. Alikuwa niowe kabisa mpaka akanunua mpaka pete ya diamond. Si hata hizi pete za gold. Na wakati anakuja na mimi nakimbilia marafiki nawaambia, naolewa.
Naolewa. Na nimeonyesha mpaka picha na ni marafiki na wameishi pale Mombasa. Mi sikukaa Mombasa by the way. Sikukaa. Mi niliingia tu kama Mungu tu amenionekania. Huyo mwanamke alienda Zanzibar. Alienda akafuka na aliacha ameniambia I swear. I swear. I swear. Wewe hautaolewa. Ati umekuja tu hapa juzi unasema unaolewa. Unaolewa aje? Sisi tumekaa hapa hivi mamiaka na tujapata mtu. Wewe umefika tu hapa juzi sasa hujamaliza hata miezi 6. Unaolewa aje? Alienda na akaniambia anaenda kuniroga, hakuna kuolewa. Kweli yule mwanaume ni kweli? Hakukuja. Mwanaume tu alinichukia suddenly. Suddenly. Na akaniambia hakuji, na alikuwa mpaka amenunua mpaka diamond ring, kila kitu, tulikuwa mpaka tumepanga mpaka na wazazi, kila kitu. Alikuwa anakuja kunioa. Sasa hiyo nilikuwa kasichana kaberuberu, kasichana kadogo, kadogo. Wewe una imagine 2000, I was still young. Mwanaume alienda tu akiendaga na akaniblock. Na mimi hapo hivyo nilikaa tu ni kama mtu kichaa. Nilikuwa naenda tu hapo kunaitwa Mtwapa. Natembea huko hivyo karibu nitembee uchi. Juu nilikuwa nimempenda ule alikuwa amenipenda. Mambo tu imeharibika poa. Just 3 days before he come to Kenya to marry me. Mambo iliharibika hivyo tu. Lakini ule mwanamke alikufia huko baharini, kama ameshaenda kwa mganga ndio anarudi. Meli yao ilianguka na akakufa. Naye Mungu ni nani? Mimi sikukaa sana, nikapata ule mzungu sasa alinileta nini? Alinileta Ulaya. So hata hii ni kitu tu kidogo tu. Najua nina uchungu. But itatoka hatu hapa hivi na itakuja itakugonga. Kama we mwanamke wewe ulifanya hivyo, ukachukua underwear saa aliye kuwa mume wangu, na uliniuliza maswali mengi sana, ati ni wewe ulileta hizi maunderwear, na majumbu yangu ilikuwa kweli. Kama ulichukua ukafanya hivyo nami unataka kunilaza, may Jehovah God put you down before you put me down in Jesus' mighty name. You shall not succeed. You shall not succeed. I am a child of God. Na siogopi nikiwaambia mimi ni mgonjwa. Kuna watu wao wanaficha. Unaficha tu. I guess hamjaona hii kitu hapa hivi. Juu hii mguu yangu imeenda inakuwa mzuri. Naomba, nakuwa mzuri, ina nini? Hata mnaniona kila siku na dance. Kila siku na dance. Juu nikidance at least ile mguu inachemka kidogo, nina nini. Lakini hiyo kamguu yangu ni vile tu hamwezi mkajua, mkiona nikidance kamguu kana uchungu. Kana uchungu, but God is good. Me, I know I'll be healed. I will be okay, and the devil will be ashamed by the power of the Holy Ghost. Na nyinyi wachawi wote mshindwe. This time you are not going to succeed. Na ndio nilisema hii safari ya Zanzibar ni muhimu sana kwa kila mtu. Ni muhimu sana kwa kila mtu. Kwa sababu unajua kama mimi ni mtu pia nimesimama in the front seat kusaidia hii familia ya Senior David, ama kusimama na Team David na Team Strong, tumesimama sana na wao. So these people can be very happy. Yani ile kushika wale watu wako karibu. But the devil is a liar. Me, I know by God's grace I will be okay. And devil will be the liar. Si ndio? So watu wangu mkuwe na siku njema. Hata leo hivi nilikuwa niende kazi nini, nilikuwa niende hiyo double shift juu nimekuja tu nimekuja asubuhi. Nilikuwa tena niingie kazi ingine, lakini nimewapigia tu nimewaambia sitaweza makazi za nini za kushikanisha leo. Juu ningeshikanisha saizi ningekuwa najitayarisha ninaingia kazi. By the way hata ningekuwa nimetoka saizi. Yeah, ningekuwa nimetoka saizi alafu niingie kazi mpaka kesho. Mpaka nini kesho asubuhi. But unaona naye Mungu ni nani? Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Ndio maana nimesema wacha tu nikuwe na ile kupumzika tu kidogo juu siwezi nikanini. Hata nataka tu niende kwa gym nione kama nikikimbia kimbia nione ni strengthen mguu, but hii itapona tu. Mguu iko na uchungu. Hata mkiona nina nini inaitaka Nasema mkiona ninajicomfort na hii nini kitu ni kwa sababu hata ile nini ile kuweza nini inaitaka waje ile kama kwa kutoka sasa hapa hivi kwa kitanda, hata kujigeuza saa zingine inakuwa shida, na imeenda tu pole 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 pole, kalianza tu hivi hivi tu hivi tu kidogo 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 kidogo. Hizi mambo zote kama mnajua mahali ilianzia, ilianza tu kidogo kidogo. Kidogo kidogo tu. Na mimi nikachukulia it's okay. Naenda kwa gym na luka ruka huko, na chukua machuma nini na nini. Alafu saizi imefika mahali, by the way, I don't eat much. Saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 8. Chakula nilikula ya mwisho ilikuwa jana, sijui saa 8, sijui saa 6. Na nilikula kakitu tu hivi one banana. Na saizi ni saa ngapi? Ni saa 8 ingine. Sijakunywa hata kachai, hata katurungi sijakunywa bado. Na sisikii njaa kabisa, sisikii njaa. Hata ukiniambia tu yani tukule tu, ninakula tu kwa sababu labda watu wanakaa chini wanakula. Alafu vile sina nini motivation, yani nione watu wengine wanakula. So, but God is good, watu wangu, mtaniombea. I'm unwell, lakini si ugonjwa juu hata daktari amepima, hajaona chochote. Hata Jumatatu pia nitarudi kwa daktari. Daktari ataenda niangalie tena, na Tuesday pia nilikuwa kwa daktari. Wataenda kuniangalia tena. Waone ni nini, kwa sababu nilipatiwa hiyo masharti ya kwenda kwa physiotherapy, na by the way sijaenda, but all will be well. Tuombeane tu. Na mchawi ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe tu mchawi, wewe ambaye unaniangalia, ama ni wewe tu ambaye watu wanaokutaja sana, sitaki kukutaja, and I don't want to imagine. Manake mimi sijaitafuta hata msichana yoyote ambaye walikuja kwangu. Sijaitafuta mtu yoyote. Mimi hata sijui walinitoka wapi. I really don't know. Sijui walinitoka wapi. I really don't know and I don't understand. I really don't understand. Uchawi iko real. Mungu atusaidie na Mungu aweze kutuonekania, kwa sababu this is something actually you can't understand, you can't believe. You know? Mtu badala ajiroge, akae maisha mazuri. Unaroga mtu ambaye already amebarikiwa na Mungu. Si ujiroge kwanza ukae vizuri, ujenge nyumba, ujenge manyumba, ununue gari mzuri. Utoke kwa nyumba ya rent. Lakini ukiroga mtu already amebarikiwa, you know you shall not succeed though. Na mimi nawaambia nyinyi warogi, rogeni, yani kama mnaroga mtu mroge, lakini wachana na masaidi chiki wake. Mroge mkae tu pamoja tu na yeye. Wacha kutesa masaidi chiki. Juu masaidi chiki hawaku nini? Hawakutafuta huyo mtu. Kama unaroga huyo mtu wako mroge tu, yani akaage tu hapo umuonage tu hivi kama suzu. Umuonage hapo tu kila siku. Lakini si kuloga tena unaroga mpaka masaidi chiki wake. Si umuroge tu akae tu na wewe. Mbona uroge mpaka uroge masaidi chick? Sasa mimi mtu ananiuliza nini? Me, I never want to be a side chick to someone. I never. And I will not. I never and I will not. Na mimi nakumbuka ni kama hata mimi nilikuwa kweli nimerogwa. Kuna hata wakati mimi nilimwambia aliyekuwa mume wangu ama aliye ama angekuwa. Nilimwambia mimi sina shida. Mimi naweza kuwa nini side chick. Naweza kuwa second wife. Sina shida. Unajua ukirogwa, yani hakuna kitu nakata. Mimi naweza kuwa nini second wife. Lakini mimi kaamba utakuwa first wife. Yani ulikuwa, yani mtu akatai anything. But for now I say in the name of Jesus, I rebuke to be the second wife. I want to be the first lady to the someone who will marry me next. I want to be the first wife. I want to be a someone who will be loved just by one man, and I want to be the wife of one husband. I don't want to be the wife of many, many husband. And the same thing, it applied to my future husband. I don't want you to be the husband of many wives.
No, I rebuke that in Jesus' mighty name. We are not in David's time in the Bible. We are not in the Solomonic day in the Bible. Wacha tukae kwa new generation, digital, one wife, one husband. Ndio hata tutajilea vizuri. Yaani ukitoka huko ukiingia unajua huyu ni kabibi yangu. Na mimi nikitoka huko najua huyu ni kabwana yangu. Hakuna mtu mwingine anaguzaguza mali zangu. But hii ya kukimbia pale hivyo sijui nini na nini. No, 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 I don't want that. Mimi sitaki uchafu. Sitaki uchafu katika jina la Yesu. Nakemea mauchafu. Nakemea mauchafu. Ikitoka pale uchafu tena inakuja inaingia kwako. No. I say no in Jesus' mighty name. Mumesikia mpaka huyo mganga huyo Malkia. Huyo Malkia anasema kwanza hiyo nini hiyo alikuwa anaongea hiyo uchafu ambaye nini mwanaume na mwanamke wanatoa. Anachukua hiyo inapelekwa pale hivyo. Tena hiyo inakushika. Inachukua hiyo tena inakushika. What do you think? Ni vizuri kaa na mwanamke mmoja ambaye uko na control naye. Unajua hata nini maspamu zako zikimwagika zinaenda wapi? Zinaenda kwake tu peke yake. Hiyo tu ni uchafu tu ambao utajua ni uchafu wewe na bibi yako, wewe na bwana yako. That is very important. Anyway, kuweni na siku njema. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee. Nitaona kama nitakuja kwa live stream kabla niende kazi ya usiku, juu sijajua kama pia kazi ya usiku nitaenda, kwa sababu nasikia uchungu kabisa. Na usiku najua uko niko peke yangu na wagonjwa wengi. Though si wagonjwa ambaye nitakimbia kimbia nao, lakini kitu kama moto ikitokea tuseme kazini, siwezi nikakimbia. Mguu ina nini, lakini nitajaribu kwanza niende kwa gym, niende nikimbie, nifanye gym, niende mbio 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 mbio, nione kama hiyo nini itaachana. Manake inaniuma, ni vile singeweza kuwaonyesha hii mguu wangu wote. Mnaona kutoka huku, kutoka hapa hivi, kutelemka yote hivi mpaka kule chini. Uchungu. It's not funny. It's not funny. Lakini wewe mganga wewe, wewe shetani wewe ambaye ulienda ukafanya hivyo, na mimi najua muo mwanamke huyo huyo ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ushindwe mfurulisho katika jina la Yesu Kristo. You have no power and you never win. In Jesus' name. Kuweni na siku njema wadau wangu. Wacheni niende kwa gym nikimbie kimbie kidogo.